Maji, makofi na vigelegele. Anamshusha tena, anajitwisha mwenyewe, makofi na vigelegele. Naibu waziri, inaonekana enzi zake alichota maji akajitwisha kule maeneo ya Tanga. Mheshimiwa Livingstone mbunge wetu naye anamtwisha Mama Kanumba maji, makofi na vigelegele. Asante, asante kabisa. Mbunge naye anajitwisha ndoo, anakumbuka enzi zake. Ongeza makofi na vigelegele. Asante kabisa.
Unapokuwa waziri wa maji, faraja yako ni kuona watu wanapata maji. Leo tumefurahi kwa sababu wana Makang'wa wanapata huduma ya maji. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wana Makang'wa, tulivyokabidhiwa wizara hii ya maji, Mheshimiwa Rais alizungumza maneno mazito sana juu yetu. Alituambia kwamba anatupa wizara hii wananchi wakapate maji. Wananchi wasipopata maji, uwe waziri au naibu waziri atatuchakata ili sisi tutoke maji. Si jambo jepesi ndugu zangu. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge baada ya kuleta ombi lake maalum katika wizara yetu ya maji, na sisi tukasema hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Makang'wa kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na hili nilizungumze wazi dhati ya moyo wangu, asije akatokea mtu akajinadi kwamba yeye ndio amealeta maji. Maji haya yameombwa na mheshimiwa mbunge wenu Livingstone Lusinde. Amefanya kazi kubwa sana. Kazi ya mbunge yoyote duniani ni kuwasemea na kuwatetea wananchi wake. Mbunge wenu anaweza na anatosha, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Na nataka nimhakikishie sisi kama Wizara ya Maji, maeneo yale ambayo ameainisha tutahakikisha watu wanapata maji. Mheshimiwa mbunge, hapa umezungumza yapo maeneo ambayo hayana maji. Mimi leo sitaki kusema sana. Ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tumeshakufungulia na tumeshaleta milioni 100 zipo katika akaunti ili maeneo uliyotaja watu wakapate huduma ya maji. Na niwaombe sana wataalamu wetu, fedha hizi zilizoletwa ni kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Mtera kwenda kupata maji. Wapo baadhi ya watu kutumia fedha vibaya kwa ajili ya matumizi yao, si kwa ajili ya kuwapatia watu maji. Mimi ninachosema, mimi Jumaa Aweso, naibu waziri wa maji, kijana tu, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekuisha. Kama unataka kuchezea, chezea kidevu chako. Kama unataka kuchezea, chezea kitambi chako. Usichezee fedha za miradi ya maji ya wananchi wa Mtera, kwa sababu mbunge wao amezitetea kwa tabu kubwa sana. Nazungumza kwa uchungu mkubwa sana ndugu zangu, yawezekana nyinyi msielewe. Mimi baada ya kumaliza masomo yangu chuo kikuu, kazi yangu ya kwanza ni ubunge. Nimeingia bungeni, mimi nilikuwa sikijui hata choo cha bunge. Alionishika mkono ni mbunge wenu, kaka yangu Livingstone Lusinde. Kiniona mdogo tu mimi, lakini alinishika mkono, tukateuliwa wote kwenye kamati moja ya hesabu za serikali, kamati nyeti. Baada ya kunilea mimi kijana wenu, leo hii ni naibu waziri. Chezea Lusinde wewe. Sasa nachotaka kuwaambia wananchi wa Mtera, kama mlikuwa na mbunge mmoja, sasa hivi naibu waziri pia ni mbunge wa hapa hapa Mtera kwenda kutatua matatizo ya maji. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, mimi nikupongeze sana kaka yangu, na niwaombe sana wananchi wa Mtera msitenganishwe na msifitinishwe. Mbunge wenu anafanya kazi kubwa, na kaka yangu endelea kuwapigania watu hawa. Wapo watu watakao kufitinisha, wapo watu watakaopakiza maneno mabaya, lakini ukisoma maandiko ya dini yanasema adui akiniuzi nami nikisumbuka, Mungu huvigeuza vyote huwa baraka. Kama kuna watu walikuwa wanakutukana, Leo baraka imepatikana na wanaenda kupata maji, maji ambayo ni uhai. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana kaka yangu. Lakini sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, narudia tena, tumeliangaza jimbo la Mtera katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji. Kwa heshima kubwa ambayo ulioifanya katika jimbo hili la Mtera, mimi kama naibu waziri wa maji nimekuja hapa na mtaalamu wetu kwa ajili ya usanifu wa miradi ya maji kwa maana ya rasilimali za maji. Ninawaagiza haraka wafanye utafiti wa maji, nitakupa visima viwili vya maji. Hiyo ni zawadi yako. Na hiyo kazi wafanye haraka ili katika kuhakikisha tunakupa mkono, tunakuunga mkono ili wananchi wako waweze kupata maendeleo. Kubwa ambalo niwaombe sana wananchi wa Mtera, mnajua shida mliokuwa mnaipata. Waswahili wanasema anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mlikuwa mkipata tabu sana kuhusu swala zima la maji. Mlikuwa mkitembea umbali mrefu sana kwa sababu ya maji. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametupatia fedha, leo mradi huu umekamilika. Nitumie nafasi hii sana sana kuwapongeza wataalamu wetu wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DUWASA. Wamefanya kazi kubwa, wapigieni makofi mengi sana. Na Mheshimiwa Pallangyo, kwa heshima kubwa kwa kazi hii uliyoifanya, nitamwambia waziri asikuondoe, uendelee kuwa MD. Mradi huu umetekelezwa kwa milioni 350 na mradi huu umetekelezwa na wataalamu wetu wa ndani. Mradi huu angekabidhiwa mkandarasi tungeuweza kutekeleza kwa zaidi ya milioni 600, lakini hawa wametekeleza kwa milioni 350. Wapigieni makofi mengi sana. Lakini mradi huu umetekelezwa kwa muda mfupi sana. Ungetekelezwa na mkandarasi angekuwa hadithi nyingi sana hapa. Mngeambiwa sijui diameter imefanyaje, sijui design imefanyaje, lakini hawa tumewapa, wamefanya kazi kwa wakati. Mungu awabariki sana, na sisi tunajivunia kuwa na wataalamu kama nyinyi. Na ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji kwa sasa hivi. Miradi yote ya maeneo ya vijijini tutaifanya kutumia force account, kwa maana ya wataalamu wetu wa ndani. Na hii tunaifanya ni katika kuhakikisha tunatekeleza miradi kwa gharama nafuu, na hii tunaifanya katika kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa muda mfupi. Hii yote wananchi wapate maji. Maji ni uhai na maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi. Na ndio maana wataalamu wetu tumewapa fedha, hawana kisingizio. Mradi huu umekamilika. Kubwa ndugu zangu wa Makanga, mradi huu muulinde kama mboni ya jicho. Mradi huu muutunze. Asitokee mtu amegombana na mkewe, hasira zake anakuja kuvunja miundombinu ya maji. Huyo hatutomvumilia. Hata awe na mapembe kiwango gani tutayakata, kwa sababu kilio hiki ni cha mheshimiwa mbunge. Amelia kwa muda mrefu sana, na sisi tukasema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa kulikuwa kuna tatizo, leo huu tunasherehekea kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na mheshimiwa mbunge. Mpigieni makofi mengi sana. Tena kuulinda mradi huu na kuutunza, ndugu zangu, ili gari iende lazima iwe na mafuta. Uongo kweli? Lazima tuchangie japo kidogo. Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa, ndoo mbili shingapi? Shilingi 50, lipeni. Lakini kwa kamati ya maji ambayo inachangisha hizi fedha lazima wapeleke kwenye akaunti. Isije tena watu wananchi wanalipia bili za maji, wewe mnaanza kugawana, leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu. Tutaonana wabaya. Leo sio wananchi wanalipia bili za maji, eti mtu naamua kuwafungulia maji saa 10 usiku. Haiwezekani. Kama noma na iwe noma, tutaonana wabaya. Mradi huu umetumia gharama. Niwaombe sana kamati ya maji, mnapokusanya fedha pelekeni kwenye akaunti. Wananchi wanapotaka mapato na matumizi lazima muambie. Sio wananchi wanataka mapato na matumizi, Mnasema haiwezekani, sisi ndio kamati. Kamati gani isiotoa mapato na matumizi? Tutaivunja na tutawatafuta watu ambao wataweza kusimamia. Lakini niwaombe sana DUWASA, wapeni elimu ili waweze kujua namna gani ya kuendesha kamati hii ili wananchi hawa waendelee kupata huduma hii ya maji. Baada ya kusema hayo, wazazi wangu, mimi sina maneno mengi sana. Na salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, anawapenda sana. Na yale yote ambayo ameahidi atayatekeleza. Lakini mheshimiwa mbunge wenu hapa amezungumza kuhusu swala zima la kwenda kumwambia waziri wa nishati kuhusu swala zima la umeme. Mheshimiwa mbunge, wewe mimi ni kaka yangu, hayo ni maelekezo, nitayapeleka kama ulivyoyazungumza hapa.
Kwa lengo la kuzindua maji ambayo ni muda mrefu wananchi wa Makangwa tumekuwa na matatizo ya maji, tumekuwa tunahangaika, tunanunua kwa bei kubwa, lakini kwa neema ya Mungu ametujalia kupata maji leo.
Makofi.
Mgeni rasmi, tunaomba salamu zetu uzipeleke kwa rais, mwambie asante sana kwa kutukumbuka. Ombi langu, mbunge hapa amesema anaomba umeme.